Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu wasikilizaji wapendwa, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah, hebu twendeni tukajifunze dua hii ambayo ni dua ya mtu mwenye kudhulumiwa. Tunatambua na kufahamu kwamba wengi wana mikasa hiyo na misukosuko hiyo ya kudhulumiwa, na wengi wamefanyiwa dhulma mambo mengi sana, mali zao, pesa zao, majumba yao, magari yao, vipando vyao mbalimbali. Wameingia katika zahma hii ya kudhulumiwa, na pengine baadhi yao wamekwenda mahakamani, wamekwenda polisi, wamekwenda kwa viongozi kama wenye viti wa mitaa, mabalozi ama wajumbe, wamekwenda kwa machifu, wamekwenda kwa watu mbalimbali, lakini haki zao wameshindwa kuzipata. Sasa ittaqu da'watul madhlumu, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Ni dua hatari sana, na leo hiyo ndio tunayokwenda kuelekeza na kuifundisha dua ya mwenye kudhulumiwa. Na ninakuhakikishia hakika mwenye kudhulumiwa akifuatisha vizuri ile dua yake, basi huwa haina pazia. Lakini nataka nikwambie, kudhulumiwa sio mali tu peke yake. Kuna baadhi ya watu wamedhulumiwa mpaka waume zao, yani mtu kaja rafiki yake alafu kamdhulumu mumewe, kamchukua alafu kaacha familia yake inateseka. Na mume, baadhi ya wanaume hawajitambui, maskini. Mtu anakusanywa na mwanamke na anakwenda. Lakini pia wapo watu wamedhulumiwa waume zao, mtu kachukuliwa mume wake au mwingine kachukuliwa mke wake. Hiyo ni dhulma tu. Mtu kampenda mkewe kwa sababu ana pesa na mwanamke naye akili hana, basi njoo hapa, na yeye mwanamke kaenda na kule hajaachika. Hiyo tunaita ni dhulma. Sasa wapo watu wamefanyiwa dhulma za namna hiyo. Kuna watu wamekwenda mbele wamedhulumiwa mpaka familia, yani mtu kadhulumiwa watoto, mtu kadhulumiwa. Sasa haya mambo ya dhulma sio mambo mazuri. Tunasema dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, na ikiwa kafanyiwa dhulma ya kweli kabisa isiyokuwa na shaka, wallahi akiomba dua Mwenyezi Mungu huonesha mazito katika kile alichokuwa amefanyiwa. Na dua yenyewe ya mtu aliyodhulumiwa si nyingine bali ni hii, inasema: ya Wadudu. Sikiliza jina hili ya Wadudu. Kwa yoyote yule ambaye amefanyiwa dhulma, basi anachotakiwa sasa ili ajikomboe katika dhulma yake, chukua udhu wako safi, nenda kaswali rakaa mbili sunnatil haja, iwe ni nyakati za usiku. Ukishamaliza rakaa zako mbili, fanya istighfari zako mara 313 kwa kusema astaghfirullah astaghfirullah hivyo. Jambo la pili, fanya mswalie Mtume, Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim, mara 21 tu basi. Kisha soma dua hii sasa, ya Wadudu mara 313. Yani utasema ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud 313. Kisha baada ya Wadudu 313 utaisoma dua hii, utasema ya Mubdiu ya Muidu ya Dhul Arshi al-Majid ya Fa'alu lima yurid as'aluka binuri wajhika Allahumma malaa arkana arshika wa biqudratika allati qaddarta biha khalqaka wa birahmatika allati wasi'at kulla shay'in la ilaha illa anta birahmatika asta'ithu. Hapo ndipo utakuwa umemaliza dua hii. Nairudia tena kwa haraka haraka kwa wale wanaoandika wapate kuiandika vizuri.
Inasema: ya mubdiu ya muidu ya dhal arshil majid ya fa'alu lima yurid as'aluka binuri wajhika Allahumma malaa arkana arshika wa biqudratika allati qaddarta biha khalqak wa birahmatika allati wasi'at kulla shay'in la ilaha illa anta birahmatika asta'idh. Hapo utakuwa umemaliza dua. Na dua hii utaisoma mara ngapi sasa? Dua hii pia utaisoma mara 21. Hii dua kithirisha kuisoma kwa idadi kwa siku 7 mfululizo, siku 7 mfululizo. Basi kwa hali hiyo na kuhakikishia, kama umefanyiwa dhulma, wallahi aliyekufanyia dhulma usimtaje jina, sema tu ya Rabbi, nimedhulumiwa kitu changu, kitu fulani. Sema kitu, kitaje kile kitu ulichodhulumiwa. Aliyekudhulumu hata kama unamjua usimtaje, sema nimedhulumiwa kitu fulani, au pesa au kitu gani, pesa za kitu fulani. Ya Rabbi, nakuomba aliyenifanyia dhulma ya pesa zangu hizi, e Mola wangu naye muadhibu, e Mola wangu naye mfanye kadha wa kadha, na kuhakikishia atapata adhabu ambayo hajaitegemea na wala hajawahi kuipata katika maisha yake ya kidunia. Hii ndiyo kiboko ya madhalim, hii ndiyo kiboko ya watu wenye kujifanya wanawadhulumu wenzao. Sasa nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri kabisa, na bila ya shaka utakuwa umejifunza kitu, wala usipate tabu, katumie dua hiyo. Hiyo ndio kila kitu katika maisha yako. Mwisho kabisa, wale wanaohitaji vitabu hivi vya haya yapo yote ambayo tunayasomesha, majina kama haya ya Mungu tunayoyasomesha, wallahi kitabu hichi kinapatikana na biidhnillahi alkarim, kwa yoyote anayekihitajia, naomba insha Allah unione kupitia namba hizo unazoziona hapo chini, tutakupatia kitabu. Sadaka ya kitabu ni shilingi 15,000. Utasoma kila kitu ambacho tumekiandika na faida zake, sijui kudhulumiwa, kupata utajiri, kupata mali, kusahau, kusoma dua ya watoto wasioweza kusoma shuleni na mambo kadha wa kadha. Biidhnillahi alkarim, mambo yatakuwa safi na mambo yatakuwa salama na utakuwa sawa na vizuri insha Allah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.